Sahihi kwa timu ambazo zina wachezaji wenye quality.
Okay.
Yani ukisikia ame demand timu kuwa na kipa ambaye yuko comfortable mguuni, kwamba ana enjoy kuchezea mpira, tunasema kitaalamu tunaita spare man keeper, si ndio? Lakini ametaja wachezaji ambao wana ufundi, mara nyingi sana tunawaita press resistant player. Yani mchezaji ambaye hata ukimpress ni ngumu kuchukua mali, anaweza kuifyonza ile pressing. Sasa kiuhalisia ukiangalia timu zetu, ni timu ngapi ambazo zina viungo ambao ni press resistant? Itabidi urudi Simba, itabidi urudi Azam, somehow Singida.
Chache.
Kwa sababu hata huko, lakini pia Hans, hata huko Simba pia na Yanga au wachezaji hatuna ambao wana ubora mkubwa, kwa sababu tukikutana na watu ambao wana uwezo mkubwa wa
Kwenye mic Ashrafu.
Wana press, yes, ni kweli.
kushinikiza pressure wana struggle pia. Tuliwahi kuzungumza kuhusiana na Kagoma hapa, tulikuwa tunaona
Yeah, I understand, I understand. Kwa mfano tukizungumza mchezaji mfano mdogo press resistant player ni kama Jabal.
Na Maema.
Jabal wa Simba, Neo Maema,
Faisal.
Yaya zaidi.
umeona?
Faisal.
Yes, Akaminko alivyokuwa akiwa Azam.
Fei.
Yani aina ya mchezaji ambaye hata ukimpress ni ngumu kuchukua mali, ataifyonza and then atatoka. Sasa mimi ushauri wangu kwa hizi timu ni kwa rasilimali walizokuwa nazo ni jinsi gani ambavyo angalau unaweza kuitoka pressing ya Yanga. Mimi nashauri hizi timu mara nyingi zinacheza kwenye 4-4-2. Ukiwa unacheza na Yanga usitake kubuild from the back, yani usitake kujenga mashambulizi kuanzia nyuma kwenye phase ya kwanza. Badala yake unaweza kusimamisha washambuliaji wawili mbele ambao mara nyingi ni magiant, and then keeper direct akawa anapiga mipira mirefu, si ndio? Yani keeper akitaka kuanzisha mpira, of course ataweka mpira chini. Yanga si watastuka, watatuma watu sita kama kawaida yao kuja kupress juu, and then keeper anabutua mpira mrefu. Wale washambuliaji wawili wanaanza kupambana na kina Bacca na Mwamnyeto kwa maana ya fiziki na kasi.
Sasa Hans,
I think inaweza ikasaidia kidogo, lakini ukisema to build from the back.
unajua hicho Hans kwenye, unajua kwenye hiki ambacho nakizungumzia hizo long balls ilikuwa ni njia ya tatu ambayo nilikuwa nataka niizungumzie, lakini Hans bado hata wakitumia hiyo mipango ambayo naizungumzia tunaiona ile inashindwa kufanya kazi kwa sababu pia wanakosa mikakati sahihi. Mfano, kuna njia mbili za kutumia mipira mirefu. Njia ya kwanza, unaweza uka overload upande mmoja, kwamba unawajaza wachezaji upande mmoja ili wakupe faida ya kushinda ile second balls, kwa sababu unaweza kupoteza mpira wa kwanza, lakini ni marufuku kupoteza mpira wa pili kwa sababu shambulizi linaanzia pale.
Mpira wa pili.
Lakini ukiangalia timu nyingi zinavyotumia mipira mirefu wako scattered, wanagawanyika, yani winga winga, striker striker, viungo hapo chini. Kwa unakuta mpinzani, kama nimalizia hapo, unakuta mpinzani anapata advantage kubwa kuwin second balls.
Sawa.
Lakini njia nyingine ni kwamba mnaweza mka wingers wakabaki juu. Angalia timu nyingi zinachokifanya, wanapiga mpira mirefu alafu wingers wanakuja chini. Kwa juu wale striker wakibaki wanahitaji kupata runners kutokea pembeni ambao wakibounce pass, wakipenetrate, watu wanakimbia kwenye space wanashambulia. Ni kitu ambacho pia hakifanyiki.
Umeona, of course, sorry, sekunde chache.
Sawa, Hans, tumalize hapo tuende kwa Ashrafu.
Umeona hiyo ya mipira mirefu. Of course tunarudi kwenye uwanja wa mazoezi kwamba unakwenda kucheza na Yanga, lazima utengeneze mpango mkakati ambao utakuwa hai, si ndio? Kwa mfano unakumbuka ile Brentford ya kwanza ya Thomas Frank ambayo ilikuwa mbele na Ivan Toney, I think na Yoane Wissa.
Yeah, Bryan Mbeumo.
Of course
Kevin Schade. Schade kuja baadaye kutoka Freiburg.
Kevin Schade skaja baadaye. Of course ilikuwa Yoane Wissa na Ivan Toney ndo walikuwa target ya mashambulizi ya Brentford.
Kuna Wissa. Yeah.
Ukitazama Brentford ilikuwa high build from the back. Badala yake wakichukua mpira wanapiga mipira mirefu. And then wale washambuliaji wawili Wissa na Toney wanasambaa pembeni kwenye channel, wanakwenda kui outpace defense ya timu pinzani. Wanashambulia kutokea wide. Yani hawapokei mipira wakiwa katikati, badala yake wanasambaa pembeni. Kwa hiyo ina depend hata kwa hizi timu ndogo. Kama hauna hao washambuliaji wazuri ambao wanaweza kuwa out muscle ma center back wa Yanga, unaweza pia ukatarget mawinga ambao wana kasi, kwamba napoamua kupiga mipira mirefu nitaidondosha pembeni kwa sababu yao na Boka si wana overlap muda mwingi, wako juu, kwa wide kuna space.
Na Hans. Yeah.
Okay.
Kwa hiyo nitamtumia zaidi center back wangu au golikipa kupiga mipira mirefu pembeni kwenye zile channel ambapo Boka na yao wametoka, and then nishindane na ma center back wawili wa Yanga kwa kasi.
Na unajua kitu kingine Hans ni kwamba sasa Namalizia au kama siruhusiwi mtu mwingine.
Sawa. Magunga. Bado. Kila wakati unamalizia. Aya, sekunde chache.
Basi endelea.
Malizia hiyo sekunde moja mpaka moja dakika.
Unajua kitu kingine ambacho kinaleta ugumu sana ni kwamba hata kwenye zile nyakati ambazo timu zinakaa nyuma, kwa sababu kuna misemo maarufu kwenye mabanda umiza kwamba ukipishana anga hii inakumaliza. Sawa, kupishana sio kosa, timu zinakaa nyuma, lakini kukaa nyuma sio assurance ya kwamba wewe hutafungwa. Ni kama wachezaji wanarundikana tu alafu hawafuati basics za kudefend. Okay, tumepata mpira JKT Namungo Coast, uwajibikaji wenu ni upi baada ya kupata mpira? Manake mnategemea vitu viwili, mnategemea kushambulia kwenye counter attack, unanielewa, au mashambulizi ya moja kwa moja, direct attacks. Sasa unaenda kuangalia lineup kwenye kikosi, unakuta kuna Pius Buswita au kuna Jacob Masao. Ni wachezaji wazuri, lakini hao wachezaji wana mapafu ya kucheza dakika 90 kwenye counter attack, kushambulia space kubwa muda wote. Kwa unakuta hata kwenye selection ya wachezaji, walimu kuna sehemu pia kuna kitu kina miss. Hata kwenye kufanya hizo counter attacks, na ndio maana vinaathiriwa kutokana na aina ya wachezaji
Okay.
George, mimi kiukweli leo umenifurahisha sana ndugu yangu.
ambao huwa wana. Kwa nini?
Umechambua vizuri tu. Na mimi nina pesa kidogo nitakutumia, lakini nakutumia sehemu ambapo utaenjoy kupata hiyo pesa yenyewe, kwa sababu mimi sitaumia na wewe hautaumia pia.
Okay.
Kupitia Azam Pesa vizuri kabisa, kwa sababu umeshajisajili kupitia Azam Pesa na wote hapa ndani tushajisajili vizuri, basi mimi nitakuforwardia huo mzigo. Sababu jana Sara alinitumia jioni na mimi nitakuforwardia 20 hapo.
Na mzigo unatoka kwa Sara.
Kwa hiyo unahongwa na wewe unahonga.
No, Sara mimi ni kuna
Sasa mimi ananiongaje kaka?
Sasa
afu hiyo simu honge ndugu yangu, unampatia
Mimi ananilipa deni.
deni gani?
pongezi kwenye vikao vyao, waanze kumjadili huyu kocha, kuna kitu gani ambacho kinaendelea, au wachezaji nao wana matatizo yao.
Deni gani?
Yes, nafikiri kuna vitu viwili hapo Kiza tuelewe. Kwanza ni heavyweight ambayo huwa wanakutana nayo sasa hivi kutoka kwa Yanga. Yanga wame advance, ndio maana jana hata kwenye andiko langu nilisema ndio maana hata kwenye mapambano ya mabondia huwa wanapima uzito. Yanga wame advance sana sasa hivi.
Sasa
Wameset standard ambayo ukikutana nao unatakiwa ujitahidi kweli yani
Kwa hiyo JKT walikuwa wanacheza uzito ambao sio wa kwao.
uzito gani wanacheza lightweight afu Yanga
definitely.
Heavyweight.
heavyweight?
Yani ni heavyweight. Yanga uzito wao umekuwa mkubwa kuliko wao. You understand?
Uzito wa unyoya na uzito wa nani?
Lakini pia kocha wa JKT naona alikuwa anajaribu kitu kipya. Nimekuwa nikimfuatilia hivi karibuni. Timu yake tulikuwa tunaisifia iko very compact, wanazuia kwelikweli lakini hawafungi. Kama mtakuwa mnakumbuka, mjadala mkubwa ulikuwa ni kwamba anazuia ndiyo, lakini mpango wa kwenda mbele unafanyaje?
Yeah, sare za 0-0 zilikuwa nyingi.
Huwezi kuwa unashinda mechi kwa kupaki tu basi nyuma. Lazima uwe na mpango mkakati. Of course mimi nitaamua kuzuia, lakini pia nitaamua kutumia counter attack pengine kushambulia. So imefika hatua wakawa wanazuia kweli, wanapata sare, it is okay, lakini hii timu haitakiwi tu kuwa inazuia, inatakiwa kuwa inafanyaje? Inashinda pia. Sasa kwenye kushinda nafikiri ndo changamoto ya timu zetu nyingi kwenye namna ambavyo wanatengeneza rest defense. Magonga alikuwa anazungumzia muundo wa kiulinzi, timu ikiwa haina mpira umekuwa mbovu. Unaona tu watu wanarundikana nyuma, hawaishi kwenye ile misingi ya kuzuia. Kwa sababu kulia na kuzuia kuna misingi yake pia.
Yeah, sure thing.
Hamwachi space, mnaacha gap, mnapoenda mbele hamrudi kwa haraka. Unacheza na timu ambayo wachezaji wanakimbia kama nyuki muda wote, muda wote wanatia shinikizo, hawataki kuwafanya nyinyi muwe comfortable mkiwa mnajenga mashambulizi. Kwa technical watawalazimisha kufanya makosa, kwa sababu hii Yanga ndio maana mimi niliwahi kuzungumza way back, kama mtakuwa mnakumbuka. Mechi ya kwanza tu dhidi ya Simba ile, nisema kuna tatizo jipya limekuja kwenye ligi yetu. Huyu Manqoba Mnyesi anafundisha mpira wa kasi sana, watu wanakimbia muda wote.
Afu kila muda ana shout.
Yes, unanielewa? Ogopa sana kocha ambaye muda wote anataka watu wake wakimbie. Ligi yetu tunaifahamu ile intensity. Mnakumbuka ile Yanga ya gusa achia twende kwao?
Yeah.
Mnaikumbuka?
Ramovic, yes, kuna mfanano.
Watu walikuwa wanapata shida sana kwa sababu gani? Ligi yetu hatujazoea hayo mambo. Hata sisi tunawasifia timu zetu kwamba kuna baadhi ya timu zinakaa nyuma, unakaa nyuma, watu wanakuja kwenye zoni yako, wana process mali, wana struggle kupita pembeni. Lakini Yanga sasa hivi unakaa nyuma, wao wanakuja pia huko nyuma kukufanya wewe ufanye makosa.
Yeah.
Pia ni wazuri sasa hivi kwenye set pieces, unaona wana specialist kama alivyokuwa Albert Kangwanda, wanajua namna ya kuzitumia. Kwa hiyo JKT kwa kutumia reference ya Yanga tutawahukumu. Yani ni mzigo mzito kwao, lakini kitu ambacho nafikiri mwalimu anatakiwa kukiboresha zaidi ni namna ambavyo kurudi kwenye ule muundo wake wa kiulinzi timu ikiwa haina mpira.
Kwa maana ya 4-4-2.
Anafanya makosa sana. Kwa sababu gani?
Anatengeneza gap nyingi. Alafu hao washambuliaji sasa hivi unajua timu ambazo zina ubora mkubwa mara nyingi washambuliaji wa pembeni wanakuwa hatari zaidi. Na ndio mashambulizi mengi yanatokana huko. Kwa hiyo hata ukibahatika kuwadhibiti katikati pengine, si ndio? Watu wanakuwa na advantage ya wachezaji wengi kwenye box kwa sababu mawinga huwa wana invert inside. Then hawa ma fullback wana overlap. Kwa hiyo wewe ukidili na katikati kwamba nataka niwazie watu wa katikati tu pekee, bado wanao watu ambao wana uwezo mkubwa.
Ashraf, huhisi kama muundo wa jana umepunguza idadi ya magoli kwa JKT kwa maana ya kucheza na back five na una viungo wanne na mshambuliaji mmoja?
Ndio maana nikasema kwamba
Ninaamini ile ndio yani ile ndio iliwapelekea kufungwa hata hizo goli 4.
hoja yangu ya kwanza Hans.
Inawezekana pia hata wangetumia 4-4-2.
Ngoja Ashraf amalize.
Ndio maana nikasema hivyo, hoja yangu ya kwanza ni heavyweight. Wamekutana na kitu kizito. Ile squad ya Yanga na namna ambavyo timu inacheza, huoni kama wanaweza kumeshi. Kuna kipindi kama mlikuwa mnafuatilia vizuri, ni kama JKT walikuwa wanataka kutoshana nguvu na Yanga. Yaani kwamba njoo sisi tunakuja, wakakata, wakaona bora turudi kwenye kuzuia kuliko kutaka kushambuliwa na Yanga. Hivi mwangalie yao, kila mpira ambao wanaenda nao mbele ni hatari.
Ni kweli.
Sijui unanielewa? Yaani ni ngumu. Yaani namna pekee unaweza kumzuia yao ni umfanyie rafu, lakini by any means atakupita. Sawa? Angalia work rate ya Max Nzengeli, Duke Abuya hapo katikati. Sawa? And then mwangalie muda. Angalia hao akina Albert Kangwana namna ambavyo wanakimbia. Shashamani hakai kwenye box tu, ana drop between the line.
Lakini pia Ashraf, I think kuna kitu ambacho kocha Manqoba anataka kukijenga psychologically kwa wachezaji wake. Angalia wakati Young Africans tayari inaongoza mabao 4-0 dakika za mwishoni, lakini bado alikuwa anashautia wachezaji wake kwamba sogeeni mbele, sogeeni mbele. Lakini pia baada ya mchezo amezungumza baadhi, ameonyesha kabisa hisia zake kwamba kuna bado wafurahishwi na baadhi ya wachezaji.
Baadhi ya wachezaji.
Amemtaja pia Chuga Boy.
Juma Bushiri.
Tunaweza tukamfananisha na Pep Guardiola, kocha ambaye haridhiki na matokeo.